Hakika Bwana hakuna usiloliweza. Asubuhi ya leo Bwana tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu mwingi, tukishuka Bwana mbele zako e Mungu mtakatifu. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya asubuhi njema ya leo ambayo umetupa, umetuleta mahali hapa Bwana kwa upendo mwingi, ili Bwana tukuabudu wewe, ili Bwana tukutukuze wewe, ili Bwana tukuinue wewe. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wema wako. Sante kwa ajili ya kanisa lako e Bwana. Sante kwa ajili ya watu wako Mfalme. Katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza, tunakuinua. Ni kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu Baba tumeomba tukishukuru. Amen. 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 Sante Yesu. Mshangilie tena makofi Bwana Yesu. Mpe Bwana makofi mengi kwa utukufu wa jina lake. Amen. Keti katika uwepo wa Bwana. Sante Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufika na kuwahi kwa ajili ya maombi haya ya asubuhi. Asante kwa ajili ya kuwahi. Tunaendelea na kujifunza neno la uzima, na Bwana amenipa neema ya kusimama tena mbele zako katika madhabahu hii, na tutaendelea pale ambapo Baba aliishia siku ya jana. Utakumbuka bado tunaendelea na somo la utumishi katika nyumba ya Bwana. Usisahau hilo ndilo somo, utumishi katika nyumba ya Bwana, hilo ndilo somo. Na tupo sasa kumtumikia Mungu kwa kumtolea sadaka. Tupo katika eneo la kumtumikia Mungu kwa njia ya utoaji, kumtumikia Mungu kwa kumtolea Bwana. Na jana Baba alishaanza kuzungumza zile aina kuu za sadaka wakati ule wa Agano la Kale. Alianza kuzungumza aina kuu za sadaka wakati wa Agano la Kale, na alizungumza aina tatu za sadaka. Alianza na sadaka ya kuteketezwa, ambayo ndiyo sadaka inayotoa harufu nzuri kabisa mbele za Bwana. Ilikuwa ni kwa ajili ya upatanisho wa dhambi. Lakini alikuja akazungumza sadaka ya nafaka. Sadaka ya nafaka tuliona hapo jinsi ambavyo walikuwa wanaitoa. Lakini alizungumza sadaka ya amani. Hapo ndipo alipoishia kwenye kuzungumza hizi sadaka kuu wakati ule wa Agano la Kale. Ikumbukwe tu kwamba sasa tupo kwenye Agano Jipya. Sisi wote ni watu wa Agano Jipya, wala sio watu wa Agano la Kale. Lakini ni vizuri tukazifahamu sadaka zilizokuwa zinatolewa wakati wa Agano la Kale. Tunapozifahamu sadaka zilizokuwa zinatolewa wakati wa Agano la Kale, kabla tujaja kuzizungumza sadaka ambazo tunapaswa kuzitoa katika nyakati hizi za Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumalizie, tuendelee na hizi sadaka kuu za wakati wa Agano la Kale. Kwa nini mtu anaweza kuuliza, kwa nini tujifunze hizi sadaka? Tunajifunza hizi sadaka ili kufahamu, kwa sababu nyakati za leo kumekuwa na nyakati za upotofu mwingi sana. Zimekuwa na nyakati za upotofu mwingi sana. Unaweza ukajiuliza, kwa nini leo hizi sadaka labda za amani hatuzitoi? Kwa nini hatutoi sadaka za kuteketezwa? Kwa nini hatutoi hizi sadaka za nafaka, sadaka za unga? Nini kimetokea? Kwa hiyo ni vizuri kufahamu kule tulikotoka, na leo hii tuko kwenye Agano Jipya. Tunatakiwa sasa tuzifahamu hizi sadaka ili tuwe na utoaji mzuri mbele za Bwana Yesu. Amina, watakatifu wa Bwana. Kwa hizo ndizo zilikuwa sadaka tatu jana ambazo tumejifunza. Sasa twende kwenye sadaka ya nne katika zile sadaka kuu wakati wa Agano la Kale. Inaitwa sadaka ya dhambi. Wenzetu pia walikuwa katika sheria zao, Mungu alikuwa ameamuru watoe sadaka ya dhambi. The sin offering. The sin offering, sadaka ya dhambi. The sin offering. Walikuwa wameamuliwa na Mungu kwamba watakapokuwa, na tutakwenda kuziangalia sadaka za dhambi zilikuwa ni sadaka za aina gani, lakini zilikuwa zimemtabiri nani ambaye leo hii sisi hatuna sadaka za dhambi, eti kwamba tukitoa sadaka tunakuja na bahasha hapa ili dhambi zetu ziweze kusamehewa. Leo hii hatuna. Lakini kinachonisikitisha ni kwamba kwa manabii wa uongo kinachonisikitisha kwa manabii wa uongo na mitume wa uongo na wachungaji wa uongo na wainjilisti wa uongo na walimu wa uongo, Maana mara nyingi tumesema mitume na manabii wa uongo, lakini wako walimu wa uongo, wako wachungaji wa uongo. Yaani zile huduma tano mle mote mle kumejaa waongo waongo. Sio tu kwenye mitume na manabii, wako pia walimu wa uongo, wainjilisti wa uongo, wako wanaendeleza hii sadaka ya dhambi. Hii hapa inaendelea kabisa hivi ninavyoongea. Kuna mtu kabisa anakwenda na bahasha. Anakwenda na bahasha ya sadaka mkononi ili dhambi zake alizotenda jana. Anasema naomba mchungaji niombee, nimetenda dhambi, sasa nimeambatanisha na sadaka. Wanaweka kwenye bahasha. Wako watu wa namna hiyo na vinafanyika vitu vya namna hiyo hivi ninavyoongea nyakati za leo. Sasa tuiangalie hii sadaka ya dhambi ambayo wenzetu waliambiwa, na kwa nini waliambiwa vile, na leo hii je, kwa nini sisi hatuna hii sadaka ya dhambi? Kwa sababu gani leo hii hatuna? Tutajifunza tunapokadri tunavyozidi kuendelea. Sasa tuangalie kitabu cha Walawi sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tuangalie jinsi sadaka ya dhambi ilivyokuwa. Walawi sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, nena na wana wa Israeli uwaambie, kama mtu yeyote akifanya dhambi pasipo kukusudia katika neno lolote ambalo Bwana amelizuilia lisifanywe, na kutenda neno lolote la maneno hayo, kama kuhani aliyetiwa mafuta akifanya dhambi hata analeta hatia juu ya watu, ndipo atoe kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya na kumsongeza kwa Bwana ng'ombe mume mchanga, ng'ombe mume mchanga mkamilifu kuwa ni sadaka ya dhambi. Naye atamleta huyo ng'ombe na kumweka mlangoni pa hiyo hema ya kukutania mbele za Bwana, naye ataweka mkono wake kichwani mwake ng'ombe na kumchinja huyo ng'ombe mbele za Bwana. Nataka nisogee tena sura ya 6 mstari wa 24. Nisome moja kwa moja sura ya 6 mstari wa 24 mpaka 30. Biblia inasema Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie amri hiyo, sadaka ya dhambi ni hii: mahali hapo pachinjwapo sadaka kuteketezwa ndipo itakapochinjwa sadaka ya dhambi mbele za Bwana, ni takatifu sana. Huyo kuhani atakayeisongeza kwa ajili ya dhambi ndiye atakayeila. Italiwa katika mahali patakatifu, katika ua wa hema ya kukutania. Kila kitu kitakachoigusa nyama ya sadaka hiyo kitakuwa kitakatifu. Tena itakapomwagika damu yake yote katika nguo yoyote, utaifua nguo hiyo iliyomwagiwa katika mahali patakatifu. Lakini hicho chombo cha udongo ambacho hiyo nyama ilipikwa ndani yake, ilipikwa ndani yake kitavunjwa, na kama ikipikwa katika chombo cha shaba kitasuguliwa na kuoshwa kwa maji. Kila mwanamume miongoni mwa makuhani atakula katika hiyo, ni takatifu sana, wala haitaliwa sadaka ya dhambi yoyote ambayo damu yake yoyote ililetwa ndani ya hema ya kukutania ili kufanya upatanisho katika mahali patakatifu, itachomwa moto. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa iko dhambi, amini, iko sadaka ya dhambi ambayo kama maandiko tumesoma hapa, Mungu anatoa maelekezo. Na ikumbukwe kwamba sadaka hizi zote tunazozinena ilikuwa kwa ajili ya upatanisho wa wana wa Israeli walipokuwa wamemkosea Bwana. Bwana alikuwa ameamuru, Bwana alikuwa amezielekeza kwa Musa pamoja na Haruni. Haruni kama kuhani, Musa kama kiongozi, ameelekeza kwamba watakapomkosea Bwana, basi mtachukua wanyama ambao mtawachinja watu wote ambao wametenda dhambi. Sasa hapa kwenye hii sura ya 5, amini kwenye hii sura ya 4, unaona maelekezo hapa yanatolewa ambapo tumesoma. Sasa Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, nena na wana wa Israeli uwaambie, kama mtu yeyote akifanya dhambi pasipo kukusudia katika neno lolote ambalo Bwana amelizuilia lisifanywe, na kutenda neno lolote la maneno hayo, kama umefanya kosa zamani, kama umefanya dhambi ya kukusudia ama kukusudia ama kutokukusudia, Basi anasema Mungu kwamba itatolewa sadaka. Kama leo tungelikuwa tumefanya dhambi eza za kutokukusudia ama kukusudia, hivi ilibidi leo achukuliwe mnyama, achukuliwe ng'ombe, achinjwe, tumlete kwa mchungaji kama kuhani, alafu mchungaji aende kwenye moto akamwambie, Bwana, nimekuja na ng'ombe huyu kwa ajili ya watu wako ambao wametenda dhambi. Inawezekana wametenda dhambi za kukusudia ama kutokukusudia, na hivyo nimekuja kwa ajili ya upatanisho mbele zako, ili usije ukawaangamiza, ili usije ukawaua. Kwa hiyo utakuta makuhani walienda mbele za Bwana, viongozi walienda na hizi sadaka, wakati watu wametenda dhambi, wakati watu wamekosea. Sasa sadaka, nimesema hapa kitu kimoja kwamba Mungu alihitaji sadaka ya dhambi ili wale waliotenda dhambi kwa kutokujua, kwa udhaifu au pasipo kukusudia, kama tulivyoona mstari ule wa pili kwenye hiyo sura ya 4, waweze kupokea msamaha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Waweze kupokea nini? Msamaha. Hebu angalia sheria ilivyokuwa kali na sheria ilivyokuwa ya hatari, kwamba kumbe kama hii ingeendelea, kama Yesu asingekwenda msalabani akaumizwa kwa damu yake toka miaka 2000 iliyopita, bado inaendelea kutuosha, bado inaendelea kutuita katika wokovu, bado inaendelea kutuendesha wokovuni, bado inaendelea tukikaribia yenyewe peke yake. Haiwezi kulingana na damu ya wanyama, haiwezi kulingana. Fikiria wakati huu sasa ni wakati ambao mtu akikosea Mungu, akitenda dhambi kwa makusudi au amedhamiria, ili asiangamie, ili asife. Maana hii yote hii, mtu akitenda dhambi katika Agano la Kale ilimbidi kuuawa. Si mnajua eh? Ilibidi kuuawa. Yaani kama mimi na wewe tungekuwa Agano la Kale, maana yake tungekuwa tumekufa. Tungekuwa hapa hatupo, maana tunakosea kila kuchwao. Lakini kwa damu ya Yesu tukimwendea, Yesu anapokumbuka msalabani pale, jinsi alivyouawa, jinsi alivyopigwa kwa ajili ya wanadamu wote wanaomwendea kwa toba, akiwasamehe. Ndio maana tunakuwa hivi. Lakini zamani wakati wa Agano la Kale, ilikuwa mtu akitenda dhambi inamgharimu moja kwa moja adhabu ya kufa, na tutaenda kuona maandiko hapa. Kwa hiyo hapa nimesema hivi, dhambi za kukusudia kwa upande mwingine zilikuwa zinaadhibiwa kwa kuuawa. Kama mtu angetenda dhambi kwa kukusudia, kama ambavyo watu wa leo wanatenda dhambi kwa kukusudia ndani ya mioyo yao, lakini tunaona hawajauawa. Lakini zamani kama ingalikuwepo mtu akatenda dhambi kwa kukusudia kutoka ndani ya moyo wake, ingelimpasa hukumu ya adhabu ya kufa, angeliuawa kabisa. Sasa sadaka ya dhambi ilikuwa ni ishara ya tukio la baadaye la mauti ya Kristo na yeye kuchukua adhabu ya dhambi zetu. Yaani haya yote unayoyaona hapa yalikuwa yanamtabiri Yesu Kristo kwamba Yesu Kristo atakuja, atakwenda msalabani, atachukua dhambi zetu. Haitakuwa tena kwa kuhani ambaye atadai kwamba leteni mnyama kwa ajili ya dhambi ambazo umetenda, ili mimi niende kwenye moto tumchinje, tumtoe kama sadaka ya dhambi yako. Kwa hiyo ilikuwa ni alama kwamba yuko mwenyewe mmoja atakayekuja hapo baadaye, yeye ambaye atakuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki, ambaye ni Yesu mwenyewe. Atakuja, atajitoa yeye mwenyewe kuwa sadaka, atakufa yeye mwenyewe kuwa sadaka, na kwa sadaka yake moja itatosha. Sadaka yake moja itatosha dunia nzima, itatosha ulimwenguni kote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sadaka moja tu itatosha. Ndio huyu Yesu sasa ambaye ndiye ilikuwa ndiyo alama ya sadaka hizi za dhambi, maana yeye ndiyo alama yetu, amezibeba dhambi zetu zote. Hatuendi tena kwa kuhani, hatuendi tena na sadaka zetu kwa kuhani kwa dhambi tulizozitenda.
Kama nilivyosema hapo awali, mambo haya ya Agano la Kale bado yanaendelea mpaka hivi ninavyoongea. Kuna watu wanakwenda kwa kuhani, kuna watu wanakwenda kwa mitume, kuna watu wanakwenda kwa wachungaji, kwa manabii, kwa mitume, kwa wainjilisti na bahasha. Asema, Bwana, nimekuja kufanya nini? Naomba maombi kwa ajili ya mtoto wangu ametenda dhambi, aweze kusamehewa. Sasa wanafanya vitu ambavyo havitakiwi, maana sadaka ambayo sasa tunaiendea ni sadaka ya Kristo Yesu aliyekufa msalabani. Yeye ndiye aliyefanyika sadaka yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi za kukusudia kwa upande mwingine zilikuwa ziadhibiwe kwa kuuawa, kama nilivyosema. Unaposoma kitabu cha Hesabu sura ya 15 mstari wa 30, labda tusome pale. Kitabu cha Hesabu sura ya 15 mstari ule wa 30, Biblia inasema hivi, mstari wa 30, lakini mtu afanyaye neno lolote kwa kusudi, kama ni mzalia, kama ni mgeni, huyo amtukana Bwana, na mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake, kwa sababu amelidharau neno la Bwana na kuyavunja maagizo yake. Mtu huyo atakatiliwa mbali, uovu wake utakuwa juu yake. Unaona? Kwa hiyo Mungu anasema lakini mtu afanyaye neno lolote kwa kusudi, kwa kusudi, ili mgharimu kuuawa, ili mgharimu kuuawa. Kwa hiyo utaona kwamba nyakati zile za sheria za zamani ilikuwa ni nyakati za hatari sana. Kama Yesu asingekwenda kama sadaka msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, maana yake ni kwamba tungekuwa na sisi bado tunatoa sadaka za dhambi. Maana yake ni kwamba kumbe nilikuwa nikikosa tu ili nisiuawe, ilikuwa nitafute haraka sana sadaka ya dhambi. Lakini Yesu akaja akafa msalabani, akauawa msalabani. Damu yake moja tu iliyomwagika kwa mara moja ilifaa na imefaa kwa ulimwengu mzima. Hatuendi tena na sadaka za dhambi tunapokuwa tumetenda dhambi, bali tunakwenda kwa Yesu mwenyewe kama sadaka kutoka juu mbinguni ambayo imekuja duniani kwa ajili ya kutukomboa sisi. Ziko sadaka nyingi sana leo watu wanasema sadaka za ukombozi. Umewahi kuzisikia? Jamani, mmewahi kuzisikia? Utasikia sadaka ya ukombozi. Sadaka ya ukombozi. Na si wasielewi huo wana maana gani wanaposema sadaka ya ukombozi, kwa sababu sadaka ya ukombozi ni Yesu. Maana Yesu ndiye mkombozi. Kwa ziko takataka nyingi sana zinazoendelea. Sadaka ya ukombozi. Sadaka ya kukomboa ardhi. Umewahi kusikia? Ziko sadaka za kukomboa ardhi. Sasa kuna takataka nyingi. Na kila sadaka za kukomboa ardhi na watu walivyokuwa wajinga, wajinga ndio waliwao, wanabasha mkononi. Wanakomboa ardhi yao, wako busy. Vitu vya ajabu sana vinavyoendelea hapa duniani. Na kwa sababu watu wamelikimbia neno, hawataki kujifunza kwa ufasaha, hawataki kukaa. Umeona? Wanashika hela. Tushike shilingi 10,000 twende makutano, wamejaa wameshika 10,000 juu. Tunaanza kukomboa ardhi. Tunaanza kukomboa ardhi kule kijijini kwenu Tukuyu, twende, unashika 10,000. Tunaanza kuikomboa ya mjini kwa shilingi 30,000, twende, unashika. Yaani mpaka unashangaa. Kwa kuna vitu takataka zinaendelea. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho. Sadaka yetu ya ukombozi ni moja tu ambayo ni ya Yesu Kristo. Amina, watakatifu wa Bwana. Hiyo ndio inaitwa sadaka ya ukombozi. Wakati fulani mwaka 2016 nilienda pale Igunga pale Tabora. Nilienda kuhubiri mkutano wa Injili wa siku 5. Sasa baada ya kuhubiri ule mkutano, alikuja mama mmoja kwa elimu hii ya kukomboa komboa. Unajua elimu hii ya kukomboa komboa imeingia mpaka hata watu wa kanisani wanayo. Ipo, imewashika sana. Kwamba ili kitu fulani kiende vizuri, basi lazima nishike kitu fulani, nisukumizie na kitu fulani. Yaani kuna mazingira fulani hivi ambayo watu wanakosea. Sasa mama yule akaja kwangu mimi mwenyewe na anabahasha. Maana anabahasha kaishika. Ananiambia kwamba ninaomba maombi. Unajua kuna watu pia wanakwenda kwa mtumishi wa Mungu na bahasha, anaomba maombi. Hakuna maombi ya pesa.
Jamani, amina eh? Si kama unanielewa ninachosema eh? Yaani usije kwangu. Kuna mtu mama yule akaja kwangu anasema naomba, nimekuja na bahasha hii, nahitaji maombi ili mambo yangu yaweze kukaa vizuri. Na hiyo inatendeka sana, ni kosa. Biblia inasema kwamba mmepewa bure, toeni bure. Maana ni kwamba ukitendewa ndio unakuja hapa sasa. Hapa. Jamani, namshukuru Mungu amenitendea jambo hili na hili. Mungu awabariki jamani, nimekuja kumpa Mungu shukrani. Katika kumpa Mungu shukrani tushajifunza kuna shukrani kwa namna ya kutoa, unatoa, afu kuna shukrani za kusema, ndio unatoa sasa ile shukrani yako. Maana nini? Bwana amekutendea. Sasa unapokuja kwa mtumishi unampa bahasha kuhitaji maombi, maana ni kwamba unanunua, maana ni kwamba unamuingiza huyu mtumishi wa Mungu kwenye jaribu. Unamuingiza mtu wa Mungu huyu kwenye tatizo kubwa sana. Na hiyo inatendeka kwa watumishi wengi. Wanapokea vinono, matokeo yake nguvu za Mungu zinawaishia watumishi wa Mungu. Amina, zinaisha. Maana nikishaona pale bahasha, kwanza umenipa bahasha ina 150,000. Hivi si nitapomoka sana mbele za Bwana eti? Tuko pale, yani nakwambia ni vurugu. Kwa hiyo ninachozungumza hapa ni mambo yanayotokea kwenye jamii zetu. Watu wameliwa hela zao, wameliwa sana sana hivi ninavyoongea. Kwa nini? Kwa sababu ya hizi sadaka za dhambi. Hata watu wengi sana wanamkosea Mungu, anasema lazima nimuone mtumishi nikiwa na bahasha ili akaniombee dhambi zangu zote ziweze kuondoka au nipokelee kule. Hakuna kitu kama hicho. Sadaka yetu sisi ni moja tu, ambayo ni Yesu Kristo alimwaga damu yake msalabani kwa ajili ya mataifa yote, kwa ajili ya dunia nzima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema sadaka ya dhambi ilikuwa ni ishara ya tukio la baadaye, hiyo unayoisoma hapo, la mauti ya Kristo, yeye kuchukua adhabu ya dhambi zetu. Tusome Wakorinto wa pili. Tusome Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Uone Biblia inavyosema. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Biblia inasema hivi, mstari wa 21 inasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Jamani, amina. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Yeye Yesu hakujua dhambi, lakini Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Alimfanya kuwa dhambi. Sasa wewe unayetoa sadaka ya dhambi, sin offering, hujajua, watu hawajajua. Wanafanya hivi watu wengi sana. Nimekuja kwako mtumishi wa Mungu, nina sadaka hii, nimekuja umfanyie maombi ya ukombozi mtoto wangu. Jamani, maombi ya ukombozi ndio nini? Kwa sababu hata neno lenyewe komboa ni kitu kingine tofauti kabisa. Kwa hiyo vitu vingi vinaendelea kwenye jamii zetu. Tunaye mmoja tu aliyefanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu sisi. Amina, watakatifu wa Bwana. Amina, watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo mauti yake ilikuwa kamilifu sana kuliko sadaka ya dhambi ya Agano la Kale, kwa sababu ilifanya upatanisho mmoja kwa dhambi zote. Mauti yake Yesu ilikuwa kamilifu sana kuliko sadaka ya dhambi ya Agano la Kale ambayo tumeiona. Kwa nini? Kwa sababu ilifanya upatanisho. Ilifanya upatanisho mmoja kwa dhambi zote. Yaani ilipomwagika ikafanya upatanisho, si ndio wapendwa? Mmoja tu ilipomwagika. Ilipomwagika ikafanya upatanisho. Kujitoa kwake Yesu ndiyo sadaka pekee. Yaani alipojitoa ndiyo ilikuwa sadaka ya dhambi. Ile sadaka ya dhambi ambayo tunajifunza leo katika Agano la Kale, katika Agano Jipya ilikuwa ni Yesu mwenyewe. Alipojitoa yeye Yesu mwenyewe kama sadaka ya dhambi. Yesu alijitoa yeye mwenyewe kama sadaka ya dhambi. Yeye mwenyewe ndiye aliyejitoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nisome ili andiko la mwisho kabisa, alafu Sounds of Hope mtakuwa mnapanda, na kesho Nitamalizia ile sadaka ya mwisho katika Agano la Kale ambayo ni sadaka ya hatia, na yenyewe utaiona. Na yenyewe utaiona ilivyokuwa na ilivyofanyika, na jinsi ambavyo hata leo hii ninavyoongea kuna watu wanatoa sadaka za hatia. Hivi ninavyoongea hivi, wakiwa na mahatia fulani wanasema wanatoa sadaka. Sasa tutaona pia kesho, lakini nisome ile andiko la mwisho la Waebrania sura ya 10 mstari ule wa 4. La Waebrania sura ya 10 mstari ule wa 4. Uone kitu hapo ninachotaka kumaanisha hapo kwamba sadaka, kujitoa kwake Yesu ndiyo sadaka ya pekee, ndiyo sadaka yenyewe ya dhambi hiyo. Kwa hiyo hatutakiwi leo kutoa sadaka yoyote ya dhambi, hatutakiwi. Sura ya 10 mstari wa 4, maana haiwezekani damu nianze mstari wa 3. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi kuondoa dhambi. Haiwezekani. Haiwezekani damu ya mafahari na nini jamani? Na mbuzi kuondoa nini jamani? Kuondoa dhambi haiwezekani. Dhambi sasa hivi, dhambi zote zinaondolewa na Mungu mwenyewe kwa damu ya Yesu Kristo. 10:12, mstari wa 12 pale unasema hivi, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo tunaye Yesu aliyetoa dhabihu moja inayodumu hata milele. Dhabihu moja tu alijitoa sadaka, sadaka yake Yesu inadumu hata milele. Kesho tutaiangalia ile sadaka ya mwisho ya Agano la Kale ya hatia. Kwa hiyo nini ninachotaka kusema hapa? Sasa hivi wapendwa, hatutakiwi, tunatakiwa kuwa makini sana. Na Baba atakapokuja kuzifundisha zile sadaka kwa Agano Jipya sasa ndio tutaelewa vizuri kabisa. Ndio tutaelewa. Kwa sasa hivi kuna masadaka mengi sana, masadaka ya kukomboa mzaliwa wa kwanza. Umewahi kusikia? Umewahi kusikia? Yote yako huku ya kukomboa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho, utamkomboa mzaliwa wa kwanza. Kwani nini? Watoto wote kwa Mungu akishaokoka ameokoka. Wengine hapa sio wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza wenyewe hawajaokoka, walio wengi. Wameokoka watoto watatu wa mwisho. Vipi hapo?
Haleluya. Basi tusimame.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana naye.
Sijaona wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Sijaona wa kulingana naye.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna Haleluya.
Amen.
Basi inua mikono yako tukaliazimishe jina la Bwana kwa kumwabudu. Haleluya. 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 Wewe ni Bwana wa majeshi, wastahili sifa. Wewe ni Bwana wa majeshi, wastahili sifa. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana wa majeshi. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana wa majeshi. Wewe ni Bwana, wewe, wewe wa majeshi. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana wa majeshi. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana wa majeshi. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana wa majeshi. Wewe, wewe, wewe wa majeshi. Wewe, wewe, wewe wa majeshi. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana wa majeshi. Wewe, mwaminifu wewe, takatifu, mkamilifu wewe, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana wa majeshi. Wewe, wewe Bwana, wewe ni Bwana wa majeshi, wa majeshi. Haleluya. Wewe ni Bwana wa majeshi.
Nenda mbele za Bwana asubuhi ya leo. Ombi letu ni moja, kwamba Bwana atufundishe kumtolea yeye. Hilo ndilo ombi letu. Mwambie Bwana, nifundishe kukutolea wewe. Mwambie Bwana, asante kwa ajili ya maarifa haya. Sasa ninaomba unifundishe kukutolea. Mwambie Bwana, nifundishe kukutolea, maana kumtolea Bwana ni manukato. Kumtolea Bwana ni harufu njema mbele zake. Mwambie Bwana nifundishe. Mwambie Bwana nifundishe kutolea. Mwambie Bwana nifundishe kukutolea. Mwambie Bwana asubuhi ya leo ninaomba unifundishe kukutolea. Nijue namna nzuri ya kukutolea wewe.
Maana utoaji ni manukato mbele zako Bwana, maana utoaji ni manukato mbele zako Yesu. Nisaidie Bwana, nifundishe, nifundishe kukutolea wewe Bwana, nifundishe kukutolea Baba. Ninaomba Yesu nifundishe, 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 nifundishe kukutolea, nifundishe kukutolea, nifundishe kukutolea, nifundishe kukutolea, nifundishe kukutolea katika jina la Yesu. Baba nifundishe, Baba nifundishe, Baba nifundishe, Baba nifundishe, Baba nifundishe, Baba nifundishe, nifundishe kukutolea asubuhi ya leo, nifundishe kukutolea asubuhi ya leo, nifundishe kukutolea asubuhi ya leo, nifundishe kukutolea asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Yesu nifundishe Bwana, Yesu nifundishe Bwana, Yesu nifundishe Bwana, nifundishe kutolea kwa namna iliyo njema, kwa namna ambavyo itakupendeza wewe Bwana, kwa namna ambavyo italeta harufu njema mbele zako Yesu. Tumedanganyika, tumedanganyika katika dunia ya leo, tumedanganyika katika dunia ya leo. Tufundishe kanisa la leo namna nzuri ya kukutolea katika jina la Yesu. Oh, tufundishe Bwana, tufundishe Yesu, tufundishe Bwana katika jina la Yesu. Wewe unahitaji msaada wa maombi, unahitaji msaada wa maombi. Kama unahitaji msaada wa maombi, kimbia katika madhabahu. Kama yupo yeyote anayehitaji msaada wa maombi, anasema jamani, nahitaji msaada wa maombi, kimbia, njoo tuombe kwa ajili yako. Unahitaji msaada wa maombi, nahitaji msaada wa maombi. Tuko katika uwepo wa Bwana, tupo katika ibada njema. Yuko Mungu atendaye mambo ya ajabu, yuko Mungu afanyaye mambo ya ajabu. Uko mahali hapa, njoo tuombe kwa ajili yako. Karibu baba, karibu mchungaji, tuje tuwaombee watu hawa. Njooni tuombe kwa ajili ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai na mwaminifu, ninamleta mtumishi wako dada huyu mikononi mwako, e Yesu. Ninaomba mkono wako Bwana uwe juu yake. Yesu, inawezekana liko hitaji anahitaji kutoka kwako. Ninaomba Bwana ukamguse, ninaomba Bwana ukamguse, mpe haja ya moyo wake Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uweza wako na mamlaka yako Bwana, uweza wako na nguvu zako Bwana, wingu lako e Bwana likatende kazi katikati yake katika jina la Yesu Kristo. Tenda Bwana wa mabwana, tenda juu yake Bwana, tenda juu yake Yesu, tenda juu yake Baba, katika jina la Yesu. Fungua na milango iliyofungwa kwa ajili ya maisha yake katika jina la Yesu. Namleta rafiki yangu Kulaya mikononi mwako Bwana, ninamleta mbele za uso wako Bwana, ninamuombea neema Bwana, ninamuombea kupita katika changamoto zote Bwana anazokutumainia wewe katika jina la Yesu. Bwana ukampe neema, Bwana ukampe neema, Bwana ukaguse maisha yake, ukafungue Bwana ile milango yote iliyofungwa katika jina la Yesu. Ukatende Bwana katikati ya maisha yake, katika biashara zake, katika maisha yake, yoyote anayokutaji wewe Bwana, ukatende katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumshangilie Yesu kwa makofi mengi unapochukua sadaka yako. Shangilia Yesu kwa makofi mengi unapochukua sadaka yako, tukamtolee Bwana asubuhi ya leo. Funika macho, tumshukuru Bwana kwa ajili ya ibada kwa unyenyekevu mwingi. Tendo hili Bwana la ibada ni wewe uliyetuwezesha. Mungu, utoaji wako ni wa ajabu sana. Sante kwa ajili ya utoaji wako kwa siku nyingine ya Alhamisi, siku ya ibada. Tunakushukuru Bwana kwa kusanyiko kubwa. Tunaona Mungu jinsi ambavyo umelijaza kanisa asubuhi ya leo. Huu ni uamsho mkubwa, nasi Bwana tunapaswa kukushukuru wewe, maana wewe ndiye unayetusaidia na kutuwezesha. Sante kwa ajili ya kila mmoja wetu Bwana. Sante kwa ajili ya kanisa lako Mwokozi mwema. Hata wakati huu Mungu tunapokwenda kutawanyika, bado tunahitaji msaada wako, bado tunahitaji Bwana utushike, maana huko tunakokwenda katika mapito yetu ndiko kwenye vita, ndiko kwenye mawindo, ndiko kwenye mapambano mazito. Tusaidie Bwana, utulinde, utupiganie, tupiganie dhidi ya watesi na maadui zetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninalisogeza kanisa lote la ICC e Bwana, pamoja na wenzetu wote walioko nyumbani, waliosafiri mahali popote e Bwana, tunaliweka kanisa lako mikononi mwako, endelea kulilinda na kulipa uzima Bwana, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu na mamlaka. Baba, nimeomba nikishukuru, na wote tuseme amen, amen, amen.